Yes, ndugu wateja wangu, nipo Vikindu Honda, nipo Vikindu Honda, naletea bonge la jumba ili hapo linauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 35. Maongezi yapo. Nyumba yetu ina nafasi kubwa kama unavyoona, eneo la kujenga nyumba nyingine kubwa kama hiyo wakajenga. Eneo lake ni square mita 600. Nyumba yetu inauzwa milioni 35. Nyumba yetu yapo inauzwa shilingi milioni 35, ipo Vikindu Honda. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Nyumba yetu ina vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja master, ina sitting room kubwa, ina dining room, ina jiko, ina store, ina sehemu ya kusomea watoto, ina nafasi kubwa. Ukubwa wa eneo ni square mita 600. Unaweza kujenga nyumba nyingine kubwa kama hii. Ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Kama unavyoona mtaa wake wapo kwa thamani ya shilingi milioni 35, ipo Vikindu Honda. Maongezi yapo, mteja na muuzaji kwa thamani ya milioni 35. Nyumba yetu nafasi yake yote kama unavyoona, eneo lake lote lake hilo. Nyumba ni hapo. Nyumba yetu vyumba vinne, sitting room, dining room, jiko master. Ipo Vikindu Honda. Kuna yote nafasi yake, nafasi kubwa kujenga nyumba nyingine kubwa kama hii, akazungusha fence nyumba yote kama unavyoona. Nyumba ni baraza mbili, nyumba vinne na sitting room na dining room. Ipo Vikindu Honda, thamani ya shilingi milioni 35. Maongezi yapo, ukubwa wake square mita 600. Mjengo wapo kabisa, mjengo mkubwa maana watu wengi ndani mtufuatilie. Nyumba yetu kama unavyoona hapo ni jikoni tunapoingia. Nyumba yote ishapigwa wiring, ishapigwa floor chini, bandering tayari. Hapa ni jikoni, hapo sebule hiyo, sitting room kubwa kabisa kama unavyoona imepigwa bandering tayari, chini imepigwa floor, wiring tayari. Hapo dining room kama unavyoiona, na hii nafasi kubwa inabakia hapo. Hapo dining room yake kama unavyoona imesukwa vizuri kabisa, kama unavyoona imesukwa vizuri kabisa. Dining room kubwa kabisa. Hapo ukumbini kama unavyoona, bandering tayari, wiring tayari kama unavyoona. Chumba cha kwanza kikubwa kabisa, wiring na bandering tayari. Public toilet, choo kikubwa kabisa kama unavyokiona hicho. Huku unaingia kwenye chumba cha tatu na chumba cha nne, tunaenda huko. Hapa chumba cha pili hichi. Chumba cha tatu kihapo kama unavyokiona, chumba kikubwa tu. Hii chumba cha master tunaingia sasa. Hii ni corridor yake, tunaweza kupita huko. Hii corridor ya chumba cha master, nyumba ya ramani ya kisasa kabisa. Hii ni master yake. Master kubwa kabisa kama unavyoiona ya.